Hatimaye tarehe 19 imefika na kulikuwa hamna cha kusingizia chochote, bali ilikuwa ni sharti iwe jua iwe mvua, mechi ipigwe pale kwenye Mkapa Stadium. Dakika 90 ndizo ziliweza kuamua matokeo na tumeona ya kwamba Yanga wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0. Mchezo ulikuwa na hisia kali sana na makosa mengi tumeweza kuyashuhudia, mengine yakiwa ni ya kibinadamu kama TFF wanavyopenda kutuambia makosa ya kibinadamu, nikimaanisha referee, na makosa mengine yalikuwa ni miongoni mwa wachezaji wao kwa wao ambao yameweza kupelekea aidha kupoteza mpira au kupata ushindi au kupata faida. Tukianza na dakika 5 za kwanza, Simba ameonekana akiwa mkali sana, akiwa na kasi kubwa sana ya kushambulia.